Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Angel Edson Sanga kutoka CCWC Media. Leo tuko tunaombea uchaguzi wa mwaka 2025. Tunatamani kujua mambo tofauti tofauti, mambo mbalimbali kupitia uchaguzi. Tuko na madam. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Majina yako madam?
Kwa majina naitwa Upendo Rioba Francis, nimeokoka na nampenda Yesu.
Amina. Tunatamani kujua ni nini faida ya uchaguzi.
Faida ya uchaguzi kwa kanisa ni kubwa sana. Tunapopata viongozi walio bora kwenye uchaguzi, tunapoingia katika uchaguzi ni kipindi ambacho kinatuambia katika miaka 5 ijayo, je, nchi yetu iwe na mwelekeo gani? Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi cha muhimu sana.
Ndio.
Tutakapoingia katika kipindi cha uchaguzi, tukachagua rais au tukachagua mbunge au tukachagua diwani ambaye sio aliyefaa au diwani ambaye hana ile misimamo ya kimungu au hana hofu ya kimungu, ina maana yeye ana uwezo wa kufanya mabadiliko yoyote.
Ndio. Ndio.
Ndio unaweza ukashangaa umepata rais alafu au kiongozi yoyote alafu anasema nasitisha ibada, hamna ibada nchini, au dini ni moja tu, au tunapinga Ukristo.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuja kuleta effect kwa kanisa.
Ndio.
Kwa unakuta kanisa linakaa halielewi elewi, lakini ni kwa sababu ya yule kiongozi ambaye tumemweka. Kwa hiyo uchaguzi ni kitu cha muhimu sana sana, especially kwa kanisa.
Ndio.
Ndio.
Na je, Mungu yeye anaweza kuchagua viongozi kupitia kanisa na kupitia uchaguzi pia?
Ndio. Ndio.
Kwa nini?
Mungu ni kweli anachagua watu wake, kwa sababu kiuhalisia Mungu ndo anayejua kiongozi bora ni yupi na kiongozi asiye bora au kiongozi ambaye ni magumashi ni yupi. Kwa hiyo Mungu sasa anapokuwa ameshaamua kumweka mtu wake kwenye madaraka, ndio maana sisi kama Wakristo inatupasa sana kuomba. Kwa hiyo tunapoomba tunaendelea kumwambia Mungu, tunaomba yule kiongozi aliye bora, yule kiongozi, kwa sababu kiongozi bora ni Mungu anayemjua.
Ndio.
Mimi na wewe tunaweza tukamwona kiongozi kwa sababu anatusalimia kila siku mtaani tukasema huyu ni kiongozi bora, lakini kumbe moyo wake hauko sawa na Mungu.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Au nia yake baada ya kuingia madarakani ni tofauti. Kwa hiyo ndio maana tunasema sisi tunaomba. Tukishamaliza kuomba sasa tunamuomba Mungu yeye aliye muumbaji wao atupatie sasa yule ambaye anaona ni bora, mwenye moyo kweli wa kutumikia wananchi. Kwa hiyo ndio maana ni Mungu anachagua, anaweka kwenye madaraka, lakini hawezi kuweka kwenye madaraka watu sahihi wakati sisi hatujaomba, tunamwangalia naye anasubiri tuombe. Si amesema ombeni mtapewa.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana usipoomba haupewi.
Amina. Na jamii ina nafasi gani katika kuhakikisha viongozi bora wanapatikana?
Kwenye jamii naweza nikasema kwamba sisi kama wananchi inatupasa kwanza kuomba, kama nilivyotangulia kusema, kwanza maombi, lakini pamoja na kuomba yatupasa sisi kwenda kupiga kura.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa sababu tunaweza kweli tukaomba, tukafanya kila kitu, tukaweka kila kitu kikakaa sawa kwa ajili ya uchaguzi, alafu siku ya uchaguzi tusiende. Sasa Mungu anatutumiaje sisi kuchagua wale watu?
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kama jamii inatupasa sisi kuhakikisha siku ya kupiga kura inapofika, chukua kitambulisho chako, nenda kituo cha kupiga kura, kapige kura ili Mungu atumie kura yako kumuinua kiongozi anayefaa katika kumweka madarakani.
Amina.
Ndio.
Lakini pia unatoa wito gani kwa watu kujitokeza kugombea nafasi tofauti tofauti?
Kwa watu kujitokeza kugombea nafasi tofauti tofauti, tena especially wa kanisani. Leo wakati tunaomba tulikuwa na wakati mzuri sana. Watu tunaomba Mungu tupe diwani, Mungu tupe mbunge, Mungu tupe rais.
Ndio.
Lakini unakuta ndani ya nyumba ya Mungu sisi wenyewe hatujachukua fomu za kwenda kugombea.
Amen.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo unakuta katika nyumba ya Mungu ndo kuna wale watu sasa ambao wana hofu ya Mungu, ndo kuna wale watu ambao sasa wanataka kufanya kweli kwa moyo kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana.
Ndio.
Lakini sasa sisi hatuendi kuchukua fomu. Kwa hiyo kama hatujaenda kuchukua fomu, ina maana moja kwa moja hamna mtu yule mwenye haki ambaye tunataka aingie, yuko kanisani ametulia, naye anaomba badala ya kwenda kuchukua nini? Badala ya kwenda kuchukua fomu. Kwa hiyo inakuwa ni mchanganyiko. Kwa hiyo mimi kwa kweli natoa rai kwa watu wote, especially wale walioko katika nyumba za Mungu. Nenda kachukue fomu, usiogope. Usiseme huyu diwani amekaa hapa muda mrefu au huyu kiongozi huyu amekaa hapa muda mrefu, mimi nitamtoaje? Wewe unachotakiwa kufanya, wewe fanya kwa sehemu yako, alafu mwachie Mungu amalizie kinachobaki. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, sisi twende tuchukue fomu, Nenda chukua fomu, andikisha, gombea, alafu tuone jinsi ambavyo Bwana atatusaidia.
Amina. Lakini pia kuna watu ambao wanadharau uongozi ngazi ya chini. Unazungumzia japo kidogo tu umuhimu wa uongozi ngazi za chini?
Ngazi za chini ni ngazi za muhimu sana sana sana, ingawa kweli kama unavyosema watu wengi sana wanazichukulia poa. Kwa mfano sasa hivi kuna ngazi za uraisi, tunachagua rais, tunachagua mbunge, tunachagua diwani, lakini utaona watu wengi wanaweka nguvu kubwa kwenye urais, watu wengi wanaweka nguvu kubwa kwenye ubunge, lakini kwenye udiwani huku wanasahau kabisa. Umeona? Lakini kumbuka hawa madiwani ndio ambao sisi wananchi tuko nao karibu kuliko rais. Mimi mpaka nimfikie rais sio rahisi, ila naweza kumfikia diwani wangu ambaye naye anamwakilisha. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo unakuta saa nyingine sisi tunadharau, lakini wale madiwani, zile nafasi za udiwani ambazo sisi tunadhidharau, zile ambazo ziko chini, wale madiwani wakijikusanya wote wakakaa kikao, wao ndo wanatengeneza sheria ndogo ndogo za mji. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano tuseme wameenda kwenye kikao chao cha madiwani, wamefika pale wakapitisha kwamba jamani, wakapitisha zuio labda la kuuza mahindi Morogoro, tuseme mfano, wanasema bwana, mwaka huu Morogoro hamna kuuza mahindi.
Ndio.
Madiwani wana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo wakizuia, ina maana sisi mahindi yetu tutakaa nayo wapi? Tutakaa nayo ndani, yanatuharibikia. Umeona? Kwa hiyo zile ngazi wanatengeneza zile sheria ndogo ndogo zote ambazo zina run ile miji, na wao pia wanashikilia uchumi wa mkoa wetu. Wao wana kazi nyingi ambazo wanaweza kutupatia. Umeona? Kwa hiyo unakuta tukizidharau hizi position ndogo, tunakuta katika mazingira yetu sisi haya madogo ndio tunaopata shida.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu kwa mfano umemchagua diwani, miaka 5 imepita hajatengeneza barabara yako, mfano mdogo, unampitisha tena miaka 5 hatengenezi tena barabara, anayeumia ni sisi.
Ndio.
Kwa zile nafasi sio za kuzichukulia poa. Twende tuchukue fomu za udiwani, tugombee udiwani, tupate udiwani, tutengeneze miji yetu, wa Morogoro, Dar es Salaam, sijui wapi, Mwanza wapi, wote tukikava sisi ambao tunamjua Mungu, inakuwa rahisi hata mji wetu kufunguka katika roho.
Amina. Lakini kwa kumalizia, upande wa pili huwa wana silaha zao katika kutumia kwa ajili ya uongozi, ushirikina pamoja na rushwa. Lakini kwa sisi waumini tuliookoka, kuna silaha gani ambayo huwa inatumika?
Sisi kwa kweli sala yetu ni moja tu, maombi. Huo ndio uhalisia.
Ndio.
Wao wanaenda kwenye mizimu. Biblia inasema wengine wanataja farasi, wengine wanataja magari, lakini sisi tunalitaja jina la Mungu wetu. Kwa hiyo sisi ni kuendelea kuomba, muda bado upo. Saizi bado watu wanachukua fomu, watu wanafanya hiki, wanafanya hiki, wanatangaza. Kwa hiyo muda bado tunao. Kwa hiyo sisi ni kuhakikisha tunaendelea kuomba, tusiache. Tuendelee kuomba, tuombe, tuombe mpaka tutakapoona kimeeleweka.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Tumejifunza na tumesikia juu ya umuhimu wa uchaguzi, juu ya umuhimu wa viongozi wetu. Jitokeze kupiga kura kama cheti yangu ilivyoandikwa mwaka 2025. Piga kura, chukua fomu, gombea wenyekiti wa mtaa, gombea ubunge, lakini pia usisahau kupiga kura. Kura ni muhimu, bila kusahau maombi. Unapochukua fomu yako hakikisha unaomba. Unapogombea pia, unapowapigia kura viongozi wako, usisahau pia kuomba kwamba viongozi wako wawe viongozi bora. Lakini pia usisahau kufuatilia chaneli zetu YouTube andika CCWC Media na Instagram ni Canaan Christian Worship Center. Maombi yetu ya kesho ni kuombea taifa pamoja na rasilimali zake. Ubarikiwa sana mtumishi. Bye.